Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafamilia wa Mkali Malela Herbalist Clinic, ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya. Alhamdulillah, kwa pamoja tushukuru. Naam, kama ilivyo ada, kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia Dr. Riziki ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika Dr. Riziki ni mkurugenzi wa bodi ya wadhamiri katika chama changu cha Umawati Taifa. Lakini pia bila kuishia hapo, huyu Dr. Riziki pia ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Ndugu zangu, leo napenda kusema na ninyi wa Afrika wenzangu mliopo kokote duniani, nikiwa nasema na nyinyi nikiwa hapa katika upande wa kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika wenye makao yake makuu nchini Tanzania katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, kijiji cha Kwamsanja. Hapa ndipo ambapo kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika kilipo. Mpaka sasa kina takriban ya miaka 3 kasoro. Nafikiri kwenye mwezi wa 7 kitakuwa kimekamilisha miaka 3 kamili toka kuasisiwa kwake. Ndugu zangu, utaomba kuzungumza na nyinyi leo hapa nikiwa mzimuni. Dhamira kuu ya kutamani kuweza kuongea na ninyi leo ni kuhusiana na wimbi linaloendelea ulimwenguni linalotoka huko nchi za magharibi, linalotoka huko Marekani kwa rais wa Marekani Donald Trump. Donald Trump mpaka sasa kaweza kuiteka dunia haswa kwa sera zake, uendeshaji wa serikali yake na mambo mengine yanayohusiana na serikali yake. Kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema kwamba Donald Trump ni rais ambaye anaitakia heri bara letu la Afrika au nchi zetu za Kiafrika. Na thubutu kusema kwamba ni rais ambaye analitakia heri bara la Afrika. Unaweza ukawa unajiuliza maswali, kwa nini leo Dr. Riziki kaamua kusema hivyo na wakati amekuwa ni mwingi wa kuweza kuwaponda wazungu, kuwazungumzia mabaya wazungu. Unaweza ukawa na tafsiri hizo, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sikuwahi kuzungumzia ubaya wowote wenzetu wazungu, isipokuwa ninachokizungumza ni ukweli ambao upo. Na siku zote Waafrika tulivyo, huwa hatukubali kuambiwa ukweli. Tunapoambiwa ukweli, mara nyingi huwa tunauchukulia kama ni uongo au kama kumponda mtu, lakini uhalisia unabaki kuwa ukweli pale pale. Donald Trump siku chache zilizoisha, takriban leo ni kama wiki ya 3 kama sio ya 4, alisimama jukwaani na kuweza kuzungumza kwa upana zaidi kulingana na kusitisha misaada katika bara letu la Afrika. Lakini kwa kauli yake hiyo tunaweza tukasema kwamba ni kauli ya ushujaa, lakini ni kauli thabiti ya kuweza kulijenga bara letu la Afrika kifikra na akili. Donald Trump amezungumza hayo akiwa na akili zake timamu na wala sio wazimu. Madhumuni makubwa ni kuweza kulijenga bara la Afrika lisiwe bara lenye kujitegemea na kuombaomba, na ndipo ambapo akaamua kuweza kusimama na kuweza kuzungumza maneno magumu hayo. Lakini katika mtu yoyote mwenye akili ya kawaida au akili ndogo anaweza akaona Donald Trump sasa kama kafikia wapi, ni mtu ambaye hajielewi. Lakini Donald Trump ni mtu ambaye anajielewa sana, na katika upande wa kuzungumza hayo ambayo kayazungumza, tafsiri yake anataka tuwe imara, tuwe majasiri, kwa sababu kaisha tafakari kwa kina, kaona kwamba Afrika ni miongoni mwa mabara yaliyobarikiwa neema ya kila aina, yaliyobarikiwa baraka za kila aina, na ndipo akaona kwamba aweze kuzungumza leo hayo. Lakini baadhi ya mataifa ambayo ni tegemezi, baada ya kusikia kauli hiyo ya Donald Trump ya kuweza kupiga marufuku GMO kuweza kuingia barani Afrika na misaada mingine, walianguka kilio, yani walilia kwa sauti kubwa sana na kusema kwamba wamekufa. Kwa nini uone Ulaya kwamba ndo sehemu ya Mungu wako? Tuulizane mimi na wewe Mwafrika. Kwa nini tuone bara la Ulaya ndo bara ambalo tumeligeuza kuwa ndo Mungu wetu? Kwa nini? Tuna rasilimali za kila aina. Huyo huyo mzungu ambaye anatoka huko Ulaya kuja Afrika na kukupa wewe msaada, huwezi kujua nyuma ya pazia anahitaji nini. Na ndo huyo huyo anayekupa msaada, kesho anapokuja kwenye bara lako la Afrika, anapokuja kwenye nchi yako, moja kwa moja anakwenda kuitaka dhahabu ya nchi yako na kusema kwamba anakuachia asilimia, yani anakuja kwenye nchi yako anakuambia anaitaka dhahabu yako, atachimba mwenyewe na kuchakata mwenyewe. Wewe mwenye mali atakuachia 20% na yeye ataondoka na 80%. Na huwezi kuguna kwa sababu umeshazoea vya kupewa bure na yeye. Anapokuja na msaada, anapokupa wewe msaada, anatengeneza mazingira ya baadaye atakapokuja kutaka cha kwako kwa sharti analolitaka yeye, wewe ni ngumu kuweza kukukataa kwa sababu tayari umeshakula vya kwake karibu 80%. Akikwambia akupe wewe 20%, yeye abebe 80 kwenye dhahabu yako, utakataa? Hali ya kuwa zaidi ya miaka 20 anakulisha, zaidi ya miaka 20 amekuwa ni mtu ambaye ni tegemezi kwako katika upande wa misaada. Kwa hiyo ni jambo ambalo natakiwa tuweze kujitafakari kwa kina sana. Mimi nathubutu kumuita mwamba kwa sababu ni mtu ambaye tayari ametuamsha kwa kiasi kikubwa. Serikali zetu za Afrika zimesimama imara sasa na kuweza kuona kumbe mtegemea cha nduguye siku zote hufa maskini. Sasa leo kauli hiyo imekwenda kupata maana kwamba mtegemea cha nduguye siku zote anakufa maskini. Trump amefanya jambo la ujasiri sana. Amefanya jambo la ujasiri. Baadhi ya watu wenye akili tumemuelewa kwa kiasi kikubwa sana. Najaribu kuweza kufuatilia vyombo vya habari vya nchi mbalimbali. Kuna baadhi ya serikali ilikuwa ikihojiwa bungeni na wabunge, akajaribu kuweza kuulizwa mkuu wa serikali kwamba Trump kafikia hatua hiyo, kama serikali mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hiki kilichopo mbele yetu? Lakini serikali ilikwenda kutoa jibu tofauti na swali lililoulizwa kwamba sasa kuna kila sababu ya sisi kuweza kujipanga, kuona namna gani ya kuweza kukabiliana na hicho. Yaani kumbe miaka yote zaidi ya 20 50 huko nyuma mlikuwa ni tegemezi. Baada ya kauli kutoka, leo hii ndo mnataka sasa kuanza kupanga safu zenu kukabiliana na hicho. Huo wote tunauitwa ni utumwa wa fikra. Huo ni utumwa wa fikra. Mabeberu walishatufunga minyororo ya kwenye bonko zetu huko zisifikirie chochote nje na msaada. Hicho ndo kilichopo. Kwa hiyo mimi naomba niweze kutoa wito tu kwa serikali zetu za Afrika. Ni wakati wa nyinyi kuweza kubadilika na kuweza kuungana na madaktari wa tiba asili katika upande wa kufanikisha mambo ya kiafya. Hilo ni la kwanza. Jukumu lenu nyinyi serikali za Afrika ni kuweza kuungana na madaktari wa tiba asili kwa ajili ya kuweza kufanikisha katika sekta ya afya. Hilo la kwanza ninalowaomba. Na nimewaomba hilo kwa makusudi. Tumekuwa tunaona tunazalisha wanasayansi kwenye nchi zetu za Afrika. Watu wanasomea sayansi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mwanasayansi yetu huyo huyo ambaye tumemzalisha Afrika, ukimwambia tu aweze kutengeneza ndege hawezi leo. Ukimwambia huyo huyo mwanasayansi wetu wa Afrika atengeneze kirusi cha kumwafekti mwanadamu hawezi. Sasa huyo ni mwanasayansi wa namna gani? Zile teknolojia zote za kutengeneza maradhi na kuyatumbukiza katika upande wa bara letu la Afrika liweze kuwaua wa Afrika, hizo teknolojia wanazo wenyewe wazungu. Hata siku moja hawakuwahi kuwaza siku moja wampandikize teknolojia hizo Mwafrika, kwa sababu wanajua watakapompa elimu Mwafrika ya kuweza kutengeneza kirusi cha kumshambulia Mwafrika, mwisho wa siku Mwafrika huyo huyo ataenda kutoa siri kwenye bara lake la Afrika. Hakuna atakachokuwa amekifanya. Sijui mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hivyo teknolojia ya kuweza kuandaa au sayansi ya kuweza kuandaa bakteria wa kuweza kutengeneza maradhi kwa Waafrika itabaki kuwa kwa wazungu, kwa sababu wanajua ndio chumio lao. Wanapotengeneza kirusi cha ukimwi au maradhi yoyote ya kirusi au kirusi wa namna yoyote, hawawezi kumshirikisha mtu mweusi kwa 100%. Na kama watamshirikisha basi ni kwa 40% au 30% peke yake, kwa sababu wanajua endapo kama watachukua jukumu la kuweza kumpa elimu mtu mweusi, mwisho wa siku atakwenda kuweza kuweka wazi mambo yao. Matokeo yake Afrika itaweza kuamka kuona kwamba kumbe hawa ndugu zetu sio watu salama. Lakini vile vile watakuwa wamepoteza soko lao la kuuza GMO na mambo mengine.
Tuna wanasayansi tunaambiwa. Mwanasayansi ambaye hawezi hata kudesign kirusi, lakini tunamuita mwanasayansi. Mwanasayansi ambaye hawezi hata kuweza kutengeneza boti tu ya kusafiria, tunaita mwanasayansi. Hawezi hata kutengeneza ndege, tunaita mwanasayansi. Leo sisi hawa waganga ambao wanasafiri na ungo kutumia teknolojia zao za Kiafrika tunawabeza na kuona si lolote si chochote. Sasa naiasa serikali zetu za Afrika ziweze kuungana na hawa madaktari wa tiba asili, madaktari wa kisayansi za Kiafrika kuweza kuisongesha mbele Afrika yetu kwa pamoja na nchi zetu zilizomo ndani ya Afrika na serikali zake. Huo ndio ushauri ambao ninaotoa, haswa kwa hiki ambacho leo kakizungumza Donald Trump. Ni funzo kubwa sana. Kama wenye akili inabidi tuweze kukamata kichwani, tuhifadhi kichwani, kisha tuzifanyie kazi. Tusikamate tu na kisha tukaziacha hapa hapo. Wenzetu wana tekniki kubwa. Kesho watakuja na jambo la msamaha, tumewasamehe, tunawapa GMO, tumewasamehe, tunarudisha misaada. Lakini ni sehemu ya sisi kujifunza, ni sehemu ya sisi kujifunza. Hata kama wakija na neno msamaha, tunatakiwa tujifunze. Tusimgeuze Marekani ndo kawa Mungu mtu wa Afrika. Ndicho kilichopo sasa hivi. Sasa ndugu zangu, nawaomba sana serikali zangu za Afrika, nasema na nyinyi katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufaulu kwa kiasi kikubwa katika sekta ya afya, basi ni vema tukaweza kuwatumia madaktari wetu wa tiba za asili ambao kwa lugha rahisi tunasema waganga wa kienyeji katika upande wa kufanikisha hilo. Katiba zetu nyingi za bara la Afrika hazizungumzii habari za tiba za asili kwa undani wake. Hazitetei nyenzo tulizonazo katika bara letu la Afrika, haswa katika upande wa afya. Katiba za serikali zilizo nyingi. Sasa njia mojawapo ambayo inaweza ikasaidia ni katiba zetu za Afrika kuweza kuingiza kipengele cha nguvu za ukuu wa tiba za asili. Mkishaingiza hicho kipengele katika upande wa katiba zenu, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuungana na sisi, na sisi tukaona kuna umuhimu wa sisi sasa kuweza kutoa vya chumbani ambavyo tulivyokuwa tumevificha kwa kuamini kwamba serikali zetu zikikuona navyo unafunga miaka 30 au maisha. Mkiweka tu katiba yenu katika njia ya usawa, katiba zenu hizi za Afrika mkaziweka katika njia ya usawa, itakuwa ni rahisi sisi madaktari asili kutushawishi tutoe vya chumbani ambavyo walivyokuwa wakivitumia wahenga wetu, mababu zetu, tuviweke hadharani kuvitumia kwa ajili ya maslahi ya bara letu la Afrika. Hilo ndo ninalowaomba. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali zetu za Afrika, unganeni na madaktari wa tiba asili katika upande wa kuwaokoa wa Afrika. Wazungu leo tunaona wamekuwa ni wingi wa kuweza kutengeneza silaha. Leo hii tunapangiwa Tanzania, labda pengine tengeneza silaha hii, ishia silaha hii. Hutakiwi kwenda kwenye nyuklia. Hutakiwi kwenda kuzalisha nyuklia. Kongo inatakiwa utengeneze silaha hii, lakini hutakiwi kutengeneza nyuklia. Burundi inatakiwa utengeneze silaha hii, lakini hutakiwi kutengeneza nyuklia. Tunapangiwa namna ya kubehave. Ni mtihani mkubwa sana. Na sisi tunakubali. Huko huko wanatoka wanakuja kutupola mali zetu huku na kuweza kurudisha kwao kuziboresha na kutuletea tena kutuuzia kwa gharama kubwa. Hizi hizi miti ambazo leo tunaziona kama ni kafiri, ni ukafiri huu. Lakini huu wanakuja wanauvuna, wanaenda kuutengeneza kule vidonge, wanakuuzia wewe. Kwa nini sasa tusiwatumie madaktari wa ndani ya bara letu la Afrika, I mean waganga wa tiba asili, wakaweza kutufumbulia siri kubwa kuhusiana na hizi mimea, kuhusiana na hizi miti kwa ajili ya kuondokana na maradhi? Kwa nini? Naziomba sana serikali zangu za Afrika, amkeni katika East Africa Community. East Africa Community hii ambayo mmeitengeneza, endapo kama mtasimama nayo sawa sawa, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuvuka tulipo kwenda mahali pengine. Nawaambieni ukweli kabisa. Kwa ndugu zangu, serikali zetu za Afrika nawaombeni sana. Kaeni tafakarini, msiwe kama sisi waganga wa tiba za asili. Nataka niwaambie hapo kidogo. Sisi madaktari wa tiba asili hatuna kawaida ya kupendana. Hatuna kawaida ya kupendana. Tunachukiana na kuona kwamba mimi ndo mimi Dr. Riziki, mwingine si lolote. Kuona mimi ndo mimi Dr. Juma, mwingine si lolote. Hiyo ni shida ambayo inatutafuna mpaka kesho. Unaweza kukuta mganga anajua dawa fulani, labda pengine ya kutibu ukimwi, lakini anaona kwamba akimpa Dr. Riziki mwisho wa siku atafaidika sana. Ni tatizo kubwa mno Ambalo tunalo sisi. Tuna vita kubwa sana sisi kwa sisi madaktari wa tiba asili. Lakini pengine tukiungana na serikali zetu, nyinyi ndio mtakuwa washauri wetu pia wakuu, si kuweza kutushauri sisi na kutuweka sawa. Wachawi wamekuwa na ushirikiano mkubwa. Mchawi wa Sumbawanga anashirikiana na mchawi wa Dar es Salaam. Mchawi wa Kenya anashirikiana na mchawi wa Tanzania katika upande wa kufanikisha jambo letu. I mean jambo lao. Lakini sisi madaktari wa tiba asili hatuna hiyo. Hatuna hiyo. Sasa nyinyi pia viongozi wa nchi za bara la Afrika, na nyinyi mmekuwa kwenye mfumo wa kwetu sisi. Unapoamua kusimama wewe mwenyewe kwenye bara lako la Afrika, kutetea bara lako la Afrika na kuona kwamba ushauri labda pengine wa rais mwingine wa nchi nyingine si lolote si chochote, mnakosea. Ni vema mkaweza kuungana. Kama huu mfumo mlioutengeneza wa East Africa Community utasimama imara, mtafika mbali sana. Hata sisi pia kutushauri madaktari wa tiba asili. Huu mzimu umeasisiwa na Dr. Riziki Mkali Malela. Kwa nini umeasisiwa? Ni kwa sababu niliweza kufanya tafiti ya mataifa mbalimbali katika upande Ulaya huko, tukienda India huko, nikaona kwamba kuna umuhimu na sisi kuweza kuwa na kitu hiki. Kuna umuhimu wa sisi kuwa na kitu hiki. Kwa sababu tumekuwa tunaona mataifa haswa yaliyoendelea, mfano USA huko, wana taratibu zao za kuweza kutukuza mizimu yao. Tukienda katika upande wa India, wana sehemu zao za kuabudu mizimu. Tukienda China, wana sehemu zao za kuabudu mizimu. Why Africa? Why Africa? Nilijaribu kuweza kukaa na kutafakari kwa kina, nikaona kuna kila sababu na sisi kuwa na makao makuu ya mzimu wa Afrika, ambapo kazi yake kubwa ya mzimu huu ni kuweza kupokea makabila mbalimbali Afrika Mashariki kuja kufanya matambiko hapa. Hilo ndio nililoweza kulitafakari kwa kina. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe sana serikali kuweza kuliangalia hili kwa namna ya jicho la pili au jicho la tatu. Mzimu huu umekuwa na faida kubwa sana barani Afrika. Ukiingia kwenye Google tu, Google Map, ukiandika mzimu wa Afrika, utaletewa location hii yote. Muasisi wake ni Dr. Riziki, ambapo kesho muasisi huyo anapita. Akishapita kuna madaktari wengine ambao tunao wataendelea kuweza kuendesha mzimu huu kwa kina na kila kitu kitaenda sawa. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana serikali zetu za Afrika, tubebeni, tutizameni kwa jicho la tatu. Hii ndo asili yetu, hii ndo asili ya Mwafrika halisi. Tunapolibukia huko kwa wazungu, huko tunakwenda tu kutalii kama ambavyo wao wanavyokuja kutalii huku. Hebu fikiria kitu tu cha haraka haraka. Wazungu wamekuwa ni wingi wa kuja kufanya utalii Afrika. Kitu gani kinachowavuta? Ni kwa sababu ya maudhui ya maisha halisi tunayoyaishi ya Kiafrika ambayo ni haya haya. Sasa unaweza ukaona kwamba kinawatoa nini kule kuja huku, ni kwa sababu tamaduni hii kwao hawana. Lakini sisi tunaibeza, tunaona si lolote si chochote, tunaona mambo ya Ulaya ndo kila kitu. Mambo ya Ulaya ndo kila kitu. Hali ya kuwa ni mambo ambayo yanatuharibu kisaikolojia, yanatuharibu kijinsia, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba ndo Mungu wetu wale. Ni tatizo kubwa sana ndugu zanguni. Ni Waafrika wachache wanaokwenda Ulaya kutalii, lakini ni wazungu wengi wanaokuja Afrika kutalii. Huwezi kujiuliza, wanakikataa cha kwao wanakuja huku kukimbilia nini? Sababu cha kwetu ni dhahabu. Lakini wewe ambao uko kwenye dhahabu unaona si lolote si chochote. Ndio maana kuna msemo usemao kwamba kuna miti, kwenye miti hakuna wajenzi. Nimeamini. Tunatoka tunakwenda huko kutalii. Sehemu yetu yenye miti hii tunashindwa kuitumia miti yetu kwenye kujenga. Ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, nisipende kuwachosha sana. Upande wa serikali naamini mtakapoiona klipu hii mtaweza kujifunza pakubwa sana katika nchi zetu za Afrika. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni maji, msifikirie vibaya kwamba labda pengine nakunywa nini. Haya ni maji ambayo yako kwenye chombo cha asili, chombo cha kiutamaduni. Mwafrika halisi anayethamini Uafrika wake, na nitaulinda Uafrika wangu kwa gharama yoyote ile. Kwa hivyo haya ni maji, na mara nyingi mimi huwa ni mpenzi wa togwa. Ninapokuwa na togwa yangu naweka humu pombe yangu isiyokuwa na mashaka, togwa, pombe ya asili isiyo na kemikali ya namna yoyote. Lakini pia japo wanatuaminisha kwamba ni mataputapu, pombe isiyokuwa imethibitishwa, sijui nini, maneno kibao. Hali ya kuwa huyu anayekunywa Keivanti na huyu anayekunywa hii Keivanti inaendelea kumtafuna mpaka anakuwa kama sindano.
Lakini anayekunywa hii unakuta ananenepa, anakuwa kama mbuyu, alafu anakuambia kwamba haina, sijui haijathibitishwa, haina nini. Ndugu zangu, amkeni Afrika. Asanteni sana, sitaki kuwachosha kwa leo.